Kuna mtu mmoja ameshawahi kusema kwamba the lost knowledge can be replaced by study. The lost health can be replaced by medicine, but the lost time cannot be replaced. The lost time is gone forever. Akiwa na maana kwamba maarifa yaliyopotea yanaweza kurejeshwa tena kwa kusoma. Afya iliyoteteleka inaweza kurejeshwa tena kwa kupata dawa, lakini muda uliopotea hauwezi ukarudishwa tena. Muda ukipotea umepotea milele. Muda ni rasilimali kubwa sana ukiachana na fedha. Muda ni rasilimali adimu na kubwa sana. Sasa watu wengi wamejikuta wakipoteza muda wao na wao bila kujua. Kuna vitu vingi sana vimekuwa vikichangia kula muda wa watu na wao bila kujua. Katika tafiti yangu niliyoifanya kwa muda fulani, nimegundua kwamba kuna sababu nyingi sana ambazo zinawafanya watu wanapoteza muda wao bila wao kujua na pasipo kuwa na uzalishaji wa aina yoyote ile. Katika sababu hizo zote, mitandao ya kijamii imeonekana ni sababu kubwa na ni sababu namba moja ambayo inaongoza kula muda wa watu. Kitu usichokifahamu ni kwamba mitandao ya kijamii imetengenezwa kwa namna ya kufuata haiba yako. Yaani vile vitu ambavyo wewe unavipenda sana ndivyo vitu ambavyo unakutana navyo kwenye mtandao. Ukifungua TikTok, ukifungua Facebook, ukifungua Instagram, ukifungua YouTube, vile vitu ambavyo huwa unapenda kuvifanya mara nyingi au unapenda kuviangalia ndivyo vitu ambavyo vinakuja kwenye ile skrini ya mtandao husika ambao umeufungua. Kwa sababu ni vitu ambavyo unavipenda, hautochukua dakika 2 kuvikagua. Utajikuta umetumia dakika 20, nusu saa hadi lisali moja. Kuna watu wanatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuingiza pesa. Kuna watu wanatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya biashara. Lakini pia mitandao ya kijamii inatumika kwa ajili ya burudani na kurefresh. Nikiwa na maana kwamba mitandao ya kijamii si mibaya, lakini ni lazima ufahamu jinsi ya kumanage matumizi yako katika mitandao ya kijamii. Usipogundua utajikuta unatumia muda mwingi sana na wewe bila kujua na bila kuzalisha kitu chochote. Kwa hiyo kuna njia mbili ambazo unaweza ukazitumia kama sehemu ya kuzuia muda wako kutumika vibaya. Njia hizi zinaweza zikaonekana kama ni ndogo, lakini zina mchango mkubwa sana katika kutunza na kutumia muda wako vizuri. Njia ya kwanza unatakiwa ni kuziondoa zile application zote za mitandao ya kijamii katika home screen. Yaani ukifungua simu yako, kabla hazijaja zile application zote kwa ujumla, katika screen yako ya mbele kuna application utakuta ipo WhatsApp, ipo Facebook, ipo YouTube ama ipo TikTok ama mtandao mwingine wowote, ziko pale mbele. Kuziondoa unaweza ukasema kwamba hazisaidii chochote, lakini nikwambie kitu kimoja. Kuna watu ambao anaweza kawa ameconcentrate kwenye kufanya kitu fulani, alikuwa anafanya kazi fulani ya msingi sana, lakini akapokea simu ikaita. Baada ya kumaliza kuongea na mtu huyo, kabla hajaweka simu akiangalia simu yake, kuna application ipo, anaona kuna TikTok, kuna Facebook ipo pale, anapata wazo, ngoja nifungue kidogo, kwa sababu ipo karibu. Akifungua hata kwa dakika 2 atajikuta anatumia dakika 20, 30 mpaka lisaa zima, kwa sababu ya uwepesi wa kuonekana ile application mbele ya screen, mbele ya ile home screen. Kwa hiyo hii njia unaweza kuona kama ni ndogo, lakini ina mchango mkubwa sana. Ziondoe zile application zote mbele ya kioo chako. Kwa kufanya hivi itakusaidia sana kutunza muda wako na kudhibiti matumizi ya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kitu cha pili ni kwamba kuna application moja unaweza ukaingia Google Play, ama kwa watumiaji wa iOS unaweza ukaingia App Store. Kuna application moja inaitwa One Second. I-download application hii. Ukisha download, ikishafunguka, ndani ya hii application kuna sehemu ya setting. Ifungue sehemu ya setting, kuna sehemu utakuta nayo imeandikwa configure apps. Pale utachagua application ambazo unataka uziruhusu ziwe zinatumika na hii application ya One Second ulio download. Kama ni Facebook, kama ni Twitter, kama ni TikTok, kama ni Snapchat, ni mtandao wowote ule unaziruhusu pale. Baada ya hapo, kinachotokea ni kwamba mara utakapofungua, ukitaka kuingia kwa mfano Facebook ama Instagram, haitofunguka direct. Kwanza italeta kama sekunde moja, screen inapanda juu na inashuka, kama inakupa muda wa kupumua kidogo, alafu kuna maelekezo yatakuja pale chini kwamba ni kweli unataka kufungua Instagram ama uligusa kwa bahati mbaya. Muda huu ambao yenyewe inakuuliza maswali haya, Ni muda wa wewe kujichanganua na kufikiria hivi ni nini nilikuwa nataka kukifanya huku Facebook, ni kitu gani nilikuwa nakitafuta. Kama uligusa kwa bahati mbaya, kuna nafasi ya kuahirisha pale chini, kuna nafasi ya kuahirisha kwamba hapana, sitaki kufungua. Unaweza kuona kama ni njia ndogo, lakini itakuletea matokeo makubwa sana ya kuokoa muda wako kwenye mitandao ya kijamii. Kufungua tu application, unaingia Instagram, unakutana na vitu ambavyo unavipenda. Hautatumia dakika 2, dakika 3, utatumia muda mwingi sana kwa sababu ni vitu unavipenda kuviangalia. Kwa hiyo hizi njia mbili ni za msingi sana, zizingatie. Unaweza ukafanya leo zoezi hili, download hii application ama ondoa hizi apps zote za social media kwenye home screen, zitakusaidia sana. Kuna mtu mmoja akasema, kama ulikuwa unafanya kazi fulani ambayo ilikuwa inatakiwa utumie dakika 10, ukaacha hiyo kazi kuifanya, ukashika simu, baada ya kumaliza ukirudi, kuna uwezekano mkubwa sana ukatumia mara mbili zaidi ya muda ambao ulitakiwa kutumia pale mwanzo. Kwa hiyo ni vizuri ujue jinsi ya kutunza muda. Mitandao ya kijamii inakula muda wa watu wengi sana pasina kuzalisha kitu chochote na pasipo wao kujua kama muda wao unapotea. Muda ni kitu muhimu sana. Tumia muda wako vizuri. Asante sana, mpaka wakati mwingine.